Himidi Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, Mola ambaye kwamba anayefanya kazi ya kubadilisha hali mbalimbali, Mola ambaye anayetustiri aibu zetu, Mola ambaye kwamba anayetuneemeshea neema mbalimbali, neema za batin na neema za dhahir, Mola ambaye kwamba anasarif mambo ya ulimwengu namna anavyotaka na irada yake. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Ni lazima turejeshe shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali zaidi ya kumshukuru Jalla Jalalu ni kutupa neema kubwa, neema ya Uislamu. Hakuna neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja ndani ya Qur'ani na akairidhia kama neema ya Uislamu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipokuwa katika viwanja vya Hijjatul Wadaa, ikateremka aya, baadhi ya riwaya ama baadhi za rai za wanazoni wa ulumi al-Quran wanayosema ndo aya ya mwisho iliyoteremka ni kwamba al-yauma akmaltu lakum dinakum, ama leo nimewakamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikawatimizieni neema zangu mimi Allah, wa raditu lakumul islama dina, na nikawaridhieni kuwa dini ya Kiislamu ndo dini yenu ya sawa. Kwa hivyo ni neema kubwa ulionayo kama Muislamu. Mambo yako yako katika mipango ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda na Mola Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Ni lazima tuseme alhamdulillah. Zaidi ya shukrani za dhati kwa Allah ni siku zote udumu katika kumtii, siku zote udumu katika taa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa leo ni Ijumaa ya mwisho ya Shaaban, leo ulimwengu mzima wanapeana na bishara na habari njema kuhusiana na hii Ijumaa ya mwisho ya Shaaban, kwa sababu zama ambazo kwamba zimetukabili, labda leo ama kesho ama kesho kutwa, ni watu wataingia katika zama bora kwa ummati Muhammad. Tumeelekewa na Ramadhani, tumeelekewa na mwezi ambao kwamba hauwezi kufananisha na miezi mingine. Kwanza iwe ni upande wa baraka, masha Allah, Ramadhani ni sab, Mola yuamimina. Iwe ni upande wa riziki, masha Allah, Mola anafungua. Iwe ni upande wa rahma, huwezi kufananisha Ramadhan na miezi mingine. Na kwa nini iwe Ramadhan? Suala la kwanza. Turudi katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa, umetengenezwa, umesimamishwa Uislamu katika nguzo tano. Yani wewe paka uitwe Muislamu, bimaana unafata kitu kinachoitwa alislamu chenye nguzo tano. Kama nyumba yake ilivyosimamishwa na nguzo nne, gari lako lina mipira minne, wewe una nguzo mbili, yani miguu yako miwili ndio unatumia kutembelea. Na Uislamu kutembea kwake, kuwa Uislamu wako umekamilika, bimaana uko juu ya nguzo tano. Kwanza, shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na hii ni ulimwengu mzima, ni kushuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ulimwengu mzima illa Allah, isipokuwa Mola. Kisha ni kushuhudia kwamba Bwana Muhammad ni mtume wa Allah. Ya pili, wa iqamatu sala, Uislamu ni kusimamisha swala. Ya tatu, wa itau zaka, Uislamu ni kutoa zaka. Ya nne, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ya mwisho, wa hajjul baiti liman istataa ilayhi sabila, ni kuhiji nyumba ya Mola kwa yule ambaye kwamba anayekuwa na uwezo. Hizi ni nguzo tano. Hebu tuzitizame kwa haraka. Ya kwanza, ulimwengu mzima sote tunaiweza. Hii haiangaliwi eti tajiri peke yake ndio amwamini Allah, maskini asimwamini Allah. Hii ni itikad inakuja ni umum, Kwa watu wote washuhudie Allah ni mmoja na Bwana Muhammad ndo mtume wao. Ukija ya pili ni iqamatu sala, ni kusimamisha swala. Hii kwa mgonjwa, hii kwa mwenye afia, hii kwa mwenye shughuli, hii kwa sikuwa na shughuli, lazima usimamishe swala, kwa sababu imekuja hadithi ya Mtume Muhammad anasema as-salatu imaduddin faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man hadamaha faqad hadama ad-din. Swala ni nguzo ya dini. Ukija ya tatu wa itau zaka, ni kutoa zaka. Na hii ilipofikiwa wa itau zaka ni kwa mwenye uwezo ndo atakayetoa zaka, bimaana hii si kwa watu wote. Mwenye uwezo, al-aghniya, bimaana matajiri, ambaye kwamba lazima asome nguzo hii ya tatu ndo tapata dini ya Kiislamu. Ni kila nguzo isome ndo taifata vizuri. Angalia nguzo ya kwanza ya kushuhudia kwa Allah. Mola anatuambia katika hadithi al-Qudsi, la ta'buduni hatta ta'rifuni, msiniabudu, usijaribu kufanya ibada hali ya kuwa humjui Allah. Tizama nguzo ya pili, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu anasema sallu kama raaitumuni usalli, allimu auladakum ssala, swalini kama mulivyoniona nkiswali, fundisheni watoto wenu swala. Bimaana pia nguzo ya pili ukitaka kuitekeleza ni lazima upige goti uisome, uje ukiswali hapa uwe unajua unaswali nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an aya nyingi ambazo kwamba anaeleza suala la swala, hasemi watu wakiswali swala, la, anasema wayuqimuna swala, na wenye kusimamisha swala. Na hapa kuna tofauti, kuna kuswali swala na kuna kusimamisha swala. Sasa jitizame wewe, unaswali swala ama unasimamisha swala? Wengi katika sisi twaswali kwa sababu gani? Hatujakaa tukasoma hii nguzo ya pili. Aliyesoma nguzo ya pili akija kuswali yeye husimamisha swala, ndo pale atakapoisimamisha swala itakamilika sunaniha, swala itakamilika abadhiha, swala itakamilika arkaniha, swala itakamilika hayatiha. Yani swala yenyewe ukimaliza kuisimamisha itakuombea dua kwa sababu wewe umeisimamisha. Na neno ukaitizame Qur'an namna Mola anavyoongelea nguzo ya pili ya Uislamu. Ukija nguzo ya tatu, mara nyingi hii watu hujifanya hawana habari nayo, kwa sababu hii imekuja kwa hususi, kwa watu mahsusi wenye uwezo, matajiri. Na mara nyingi wakitajua hii, labda mtu ataona kwani yule mali yake, hata wewe pia si yako. Hii ni amana umepewa na Mola. Utajiri ni amana umepewa na Mola. Tazama kisa kifupi tu. Zama za Nabii Allahi Musa, kuna bwana mmoja aliteseka sana kwenye maisha yake. Akamwambia Nabii Allahi Musa, ebu kamuombe Mola wako basi na mimi anijalie kuwa tajiri. Musa alayhi salatu wassalam alikuwa ni kalimullah, anytime akitaka kuongea na Mola mlango uko wazi. Akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akamweleza kuna mja wako fulani ana haja, anataka kuwa tajiri. Mola anamwambia Musa, akamwambia amebakisha miaka 4 kwenye maisha yake. Je, miwili ya kwanza nimpe ili miwili ya mwisho abaki akufa aliyakuwa maskini, ama hii miwili nimalizie akiwa maskini, miwili ya mwisho awe tajiri? Na hakuna anayetaka ufukara, ndugu zangu. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yeye mwenyewe ametuhimiza na tuombe dua tusiwe mafukara. Kada alfaqru an yakuna kufru, ufukara umekaribia kuwa ni ukafiri. Yule bwana alipoletewa habari Nabii Allah Musa akamwambia, mimi nishachoka maisha niliyoteseka, mimi nipe hiyo miwili, hiyo miwili mingine nikiwa maskini haina neno, na mimi nataka nistarehe kidogo. Yule bwana Allah akamfungulia, na Mola anaweza akakufungulia kupitia sababu, na inaweza akakufungulia bila sababu. Allah akampa, akatajirika, akawa na mali. Yeye alipotambua hiki alichopewa Haendi kudumu nacho. Angalia alichokifanya. Ikabidi akaanza kusaidia asiyekuwa na uwezo, akaajiri watu makazi, akapeana nafasi kwenye mambo yake ili watu watumie. Yeye anajua baada ya miaka 2 hana kitu kwa Allah, yani atakuwa yeye ni maskini. Miaka 2 ikapita ikamalizika, mwaka wa tatu ukaja, na ule mwaka wa nne Nabii Allah Musa yatazama yule bwana yuwazidi kuwa tajiri. Akashindwa, Mungu kwani amekuwa mrongo? Mungu amenambia huyu bana miwili. Akakimbia kwa Allah, akamuuliza kuhusu hii habari namna gani? Akamwambia, naam Musa, mimi nimefanya hivyo kwa sababu huyu bwana amejua ile ni amana amepewa na Mola, ikabidi aanze kutoa kwa ajili yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi Mola akaona siwezi kuziba riziki zake, hata nizidi kumpa. Ukiwa tajiri ni amana, na si kwamba ukiwa tajiri ukibana ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo atakuzidishia. La, unapobana na Allah anabana, lakini unapotoa Allah anatoa. Nguzo ya tatu kwa mwenye uwezo, lazima ukae chini uisome zaka namna gani yatakikana mimi nitoe. Kuna zaka za mbuzi, kuna zaka za ng'ombe, kuna zaka za ngamia. Bimaana hii kila nguzo lazima uisome. Hiyo ni nguzo ya tatu. Ama nguzo ya nne ambayo wasomo Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii si kufunga tu ati wewe al-imsaku bil akli wa shurbi, wewe umejizuia kula na kunywa basi tu umeona watu wanafanya hivyo. La, ni lazima ukae chini usome. Saum ina mubtilati zake, saum ina mambo yake, saum ina vitu ambavyo kwamba yatakikana uvisome ili ukija kufanya ibada uwe na ladha nayo, ili ukifanya ibada ujue unaimfanyia nani. Ndo nguzo ya nne ambayo leo insha Allah kwa huu muda mchache tutajaribu kuitaja taja. Ya mwisho ni wahajjul baiti liman istata ilayhi sabila, kadhalika hii pia kwa mwenye uwezo, na hii mara nyingi inakuja kila aliyenadiwa na Sayyiduna Ibrahim akaitikia mwito wa Sayyidina Ibrahim, ni lazima ataenda kuhiji nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haizingatiwi eti mfuko wako, kwani matajiri wangapi mtu yuwasafiri safari zote lakini kufika Maka na Madina hajajaliwa. Na wangapi ambayo kwamba mtu kibiashara kidogo, wengine hata hawana kazi, lakini kwa kuwa alitikia mwito wa Sayyidina Ibrahim ameenda Maka hata hajui ameenda mara ngapi. Kwa hivyo nguzo hii pia ina mambo marefu sana. Ramadhan ambaye imetukabili mbele yetu, Mtume alayhi salatu wassalam ilipofika Ijumaa ya mwisho ya Shaaban sallallahu alayhi wasallama, na ndo hutuba yetu. Mtume alipofika Ijumaa ya mwisho ya Shaaban aliwaeleza masahaba mambo yanayofungamana na Ramadhan. Mwanadamu, elewa umekabiliwa na nini. Sifike tu Ramadhani basi twaenda tu, la, kabla hujaingilia na Ramadhani elewa umepewa chansi ina uzito kiasi gani. Kwanza elewa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Kwanza hiyo Ramadhan, Qur'ani ambayo kwamba ndio mwongozo wetu, ndo Ramadhani imeteremka ndani yake hiyo Qur'an, bimaana atakane isomwe. Uelewe Ramadhan kuna usiku wa cheo ndani yake, usiku ambaye kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Masahaba alimuuliza, ya Rasulullah, itakuwaje siku ya Kiyama mimi nimeishi miaka 50, aje mtu wa Nabii Allah Nuhu ameishi miaka 1000, huyu mtu nitakuwa sawa sawa na yeye katika ibada? Nitafanywa vipi hisabu na yeye? Hawa watu watakuwa wametuzidi kiibada. Wewe umeishi miaka 20, mtu ameishi miaka 1000 anafanya ibada, wewe na yeye wapi na wapi? Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu ni kipenzi cha Allah, akapewa nyakati bora. Bimaana wewe uweze ukafanya ibada kwa siku moja, basi ikahesabika miaka 50 ya mtu aliyeishi katika zama za Nabii Allah Nuhu. Si ni raha hiyo? Ramadhani kukupata ukaifanyia ibada, bimaana ndani yake kuna usiku wa cheo. Sasa elewa Ramadhani ni nini.
Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhah anasema nilikuwa kwenye khutba ya mwisho ya Mtume Muhammad. Anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alitutolea khutba sisi Mtume, rahma na amani zimshukie yeye, khutba ambaye kwamba hasa fiha, alieleza ndani yake, alisisitiza ndani yake kutuambia qad adhallakum shahrun mubarakun shahrun adhimun, anawaambia hakika umewaelekeeni mwezi wenye baraka, mwezi mkubwa, mwezi ambaye kwamba ibada yake ya faradhi inahesabiwa ni ibada mara 70 katika miezi mingine, mwezi ambayo kwamba sunna zake katika miezi mingine zinahesabiwa ni faradhi. Mtume anawaambia maswahaba ibada, ndugu yangu, yani umeswali dhuhuri katika mwezi wa Muharram, dhuhuri moja tu ndani ya mwezi wa Muharram, ila dhuhuri ukaiswali, adhuhuri ile ile ukaja ukaiswali wakati wa Ramadhan, ile adhuhuri ya Ramadhan Mola Subhanahu wa Ta'ala na kuhisabia umeswali adhuhuri 70. Subhanallah. Ukaswali asri ndani ya Ramadhan ni sawasawa umeswali salatul asri 70 katika miezi mingine. Je, mwezi huu ukimalizika umeuchezea? Mathalan wewe una michezo yako unacheza, una habari na ibada mathalan, watarajia upate mwezi kama huu katika miezi mingine, ama chance kama hii katika miezi mingine? Ndugu yangu, kalla wa hasha. Ndo Mtume akiwatoa masikio taka maswahaba, jamani, fungeni vikoi vyenu, shughuli zenu zipunguzeni. Laqad adhallakum shahrun mubarak shahrun adhim, umewaelekeeni umewakabilini mwezi mtukufu, mwezi mkubwa. Kwa hivyo ibada zake zina daraja kubwa, sunna zake zina daraja. Hilo la kwanza Mtume alipoambia maswahaba, akamwambia la pili ni mwezi ambao kwamba pale mwezi utakapotangazwa tu, mwezi umeonekana, jamaa, kesho tunaanza kufunga Ramadhan. Allah anachokifanya, futihat abwabul jinan, kwanza anafungua milango ya pepo. Wa ghuliqat abwabu niran, Mola anasema sitaki mambo ya hasira zangu, anafunga milango ya moto. Jambo la pili, mwezi unapotangazwa kesho tunaanza kufunga, Mola anachokifanya futihat abwabu niran, ama riwaya nyingine futihat abwabu rahma, Mola anafungua milango ya rahma, bimaana kuanzia tarehe 1 ya Ramadhan ni furaha, na Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwatizama waja wake na kula akijifakhiri. Imekuja katika mapokezi Allah Subhanahu wa Ta'ala anambia malaika, undhuru ila ibadi, waangalieni waja wangu walivyojitolea, kwa sababu kufunga ni kujitolea, ndugu yangu, ni kujitolea. Vitu vilivyokuwa halali ndani ya Ramadhani vinakuwa haramu. Wewe sasa labda wewe ukamwingilia mkeo temu yoyote unayotaka, fika Ramadhani la ukajizuia hilo tu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Mola anajifakhiri, anaambia malaika, undhuri ila ibadi, waangalieni waja wangu. Na nyinyi malaika mlikuwa mkisema nitaleta kiumbe kitakuwa fisadi, lakini watizame, wameacha vyakula vyao. Kula kwako time yoyote ulikuwa unakula, Ramadhani alipoingia ukawa unajizuia, japokuwa ni halal lakini ikawa ni haram, na ukajizuia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, tuelewe milango inafunguliwa, alafu milango ya moto inafungwa, ghadhabu za Allah zinafungwa. Mtume akamwambia jambo la nne, akaambia inapoingia Ramadhan, sufirat shayatin, mashaitani yanafungwa. Mara nyingi tukifanya madhambi twasingizia shetani, kwa sababu huwa yuko na sisi, na yeye ajabu ya shetani akishakupoteza akasema inni bari'un minka inni akhafu llaha rabbal alamin. Wewe umeshapotea, Lakini atarudikana kwambia mimi namwogopa nani? Allah, Mola wa ulimwengu. Watu wanapoenda hija wakafika katika ramyul jimar, wakirusha mawe, hikma yake ni nini? Bimaana wanamlaani shaitan. Na hapa kuna tarehe kubwa, lakini nataka kugusia kisa kimoja. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa katika ramyul jimar alionekaniwa anacheka. Masahaba akamuuliza, kwa nini wacheka ya Rasulullah? Anasema namuona shaitan anajitia michanga ya kichwani, anaona mtu yuenda kusamehewa madhambi yake yote ambayo kwamba ameyafanya mwaka mzima, na mimi nimefanya bidii ya kumpoteza. Leo tuingiliwa na Ramadhani, nafikia sheitani asikia raha. Sahii alipo anasikia ghadhab, madhambi aliyofanya mwaka mzima Mola yuenda kukusamehe, na yeye yuenda kufungwa, yuenda kifungoni, kwa sababu Ramadhan Mola Subhanahu wa Ta'ala ameutenga kwa ajili ya waja wake. Hilo jambo la nne Mola anafanya, sufidat shayatin, mashaitani yanafungwa. Lingine ndani ya Ramadhan, ndugu yangu ananisikiliza, watu wanahurumiana, na Mtume akasema watu wawe na adabu zaidi, watu wafuturishane. Na yule anayefuturisha, Mtume akasema anayemfuturisha mwenzake ana thawabu za mwenzake, na huyu anayemfuturisha bila kupungukiwa na chochote. Masahaba akashindwa, ambia Rasulullah, wengine hatuna cha kufuturisha. Mtume akaambia, lau utachukua maji kwenye glasi ndogo tu, vile vikombe vya kahawa, ukampa mwenzako akafungua kanwa na saum, thawabu ushapata. Mpaka tama la maziwa ukamfuturisha, si lazima upike mavyakula. Unajua watu hawatofautishi iftari na kukula. Ukisikia iftar ni pale adhana imesikika, Allahu akbar, Allahu akbar, ile time ya kwanza, tende ya kwanza ile utakula, hiyo ni iftar, ushafuturu wewe. Masala ya baada al-magharibi kula, hiyo si iftari tena, hiyo ni kukula kwako kawaida. Mtume anazungumzia anayemfuturisha mtu wakati wa kwanza, ukampa tende, ukampa maji, huyo mtu aliyefanya kazi ya kufuturisha anapata thawabu za yule aliyefunga, na yule aliyefuturishwa, bimaana aliyefunga hawezi kupungukiwa na thawabu zake. Tumalizie kulingana na muda. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaendelea katika hadithi, na haya ni maneno Salmani anayazungumza, aliyasikia kutoka kwa Mtume Muhammad, akasema fihi khaslatani, ndani ya Ramadhani kuna mambo mawili. Fihi arba khisal, kuna mambo manne. Khaslatani tardhauna bihima rabbakum, mambo mawili Mola wenu anaridhia, mkiyafanya hayo Mola husikia raha. Wa khaslataini la ghina bikum, na mawili hamwezi kuepukana nayo. Mtume akasema amma alkhaslatani allatani tardhauna bikum rabbakum, ama yale mawili ambayo kwamba Mola wenu anaridhia ni nini? Ni kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ni kushuhudia Mola subhanahu wa ta'ala na kumwomba msamaha, bimaana an tashhada an la ilaha illa Allah wa tastaghfirunahu. Ndio pale Ramadhani ikiingia kuna nyiradi za sikika, ashhadu an la ilaha illa Allah ya kwanza, nastaghfirullah. Kuna baadhi za kilipu zikitembea bid'a, wengine husema ni maasi. Ndugu yangu, ni hadithi ya Salman al-Farisi. Nenda ukatafute hadithu Salman al-Farisi na utatizama wanazona ambayo kwamba wameipekua katika fadhaili za Ramadhani. Sasa haya mambo mawili tukiyafanya, wallahi Mola asikia raha. Mola anasikia raha kuambiwa hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki ila wewe, na kwako wewe Mola tuomba msamaha. Hilo Mola asikia raha. Ndo nyiradi tukekewa, si kwamba wazee wetu ama wazee wa zamani wamekaa wakapanga maneno yao wakayaweka ili watu waweke. La, haya ni maneno Mtume alitoka kwenye mdomo wake, ni maneno Mola anaridhia. Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Kisha akasema wa amma alkhaslatani allati la ghina bikum, ama mawili ambayo kwamba hamwezi kuepukana nayo ni tasaluna Allah aljanna, ni kumuomba Allah pepo. Nani asayetaka pepo? Nasaluka aljannata Wataudhuna bihi minan nar, na mnajikinga kwa Mola kutokamana na moto. Nasaluka aljannata wa naudhu bika minan nar. Haya hatuwezi kuwa mbali nayo. Twafunga Ramadhani tuwe mbali na moto, twatoa ndani ya Ramadhani tuwe mbali na moto, tunakuwa na tabia njema ndani ya Ramadhani tuwe mbali na moto. Kila ibada inayofanyika ndani ya Ramadhani ni tuwe mbali na moto Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hizi nyiradi ambazo kwamba twasoma, ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Kwa hivyo hiyo ndo Ramadhan ambayo kwamba imetukabili, hiyo ndo Ramadhan ambayo kwamba iko mbele yetu. Ndugu yangu, funga wakati wako kwa ajili ya Allah. Ibada unapozifanya ni kwa ajili yako wewe. Ibada unapozifanya ni wewe mwenyewe ujiweke akiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui shekhe kama utaingia Ramadhani leo, tuongea saa hii afya, uweze ukapewa habari zingine wakati wa jioni, uweze ukapewa habari zingine kesho. Ikiwa basi umeikosa, basi usikosee adabu namna ya kuipokea. Leo twaipokea Ramadhani kwa manyimbo, ingia kwenye mitandao, Qur'ani pia imefanya nyimbo. Wewe waipokea Ramadhani namna gani? Imekuwa Ramadhani kama mchezo fulani. Kuna kilipo sasa yatembea, yule ameleta mali yake, mzigo wake, mambo ya draft haya, anasema mali mpya ya Ramadhani imeingia. Subhanallah, tena yuaifanyia mudhaf, yuainasibisha kwa Ramadhani, eti mali mpya ya Ramadhani yaingia kwa madraft. Na tatizo si yeye, tatizo ni sisi. Yaani tumeonesha watu Ramadhan ni mwezi ambaye kwamba tutafute msalsalat, vipindi tutakavyoviangalia. Ramadhan tutafute vikao visokuwa na maana, tukae tuzungumze, ndo watu wakatutizama sisi Waislamu. Kwa hivyo Ramadhani ni mwezi wa michezo. Ndo leo imekuja habari twaletewa biashara aina hizo. Ndugu zangu, ni mwezi wa ibada. Isije Ramadhani ikaonekana kama adhabu. La, ile ni raha kwetu. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kutusamehe madhambi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea tuwe karibu na yeye. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ili tupate radhi zake. Ndo lengo kuu Ramadhani kuwekwa katika nguzo ya Kiislamu. Ndugu yangu Muislamu, tumuombe Allah atuingize ndani ya Ramadhani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikie ndani ya Ramadhani kufanya ibada. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kujitolea katika kila jambo la khair, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Shukran, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.